Tumeona leo mtandaoni kumechafuka sana huko Instagram mara baada ya wasanii ambao wanaunda kundi la Konde Gang, namzungumzia Harmonize pamoja na Ibraah, kurushiana maneno kiasi ambacho kufikia hatua ya kuzungumza vitu ambavyo watu wengi hawajatarajia. Katika caption ya Ibraah ambayo alikuwa akizungumza amesema kwamba Harmonize alimuitia chumbani alipoenda kumuomba msaada wa pesa ya kodi, akamwambia aje aichukulie chumbani. Watu wakaanza kuunganisha matukio ya P Diddy na nini na nini, watu wakasema hiki ni kizazi gani hiki? Hii kwanza umeiona hii Apostle?
Nimeiona, nimeiongelea. Sema unajua maisha sasa hivi, hiki kizazi sasa hivi, yani shetani katawala sana. Umeona? Kwa hiyo unakuta kama sisi hapa, sisi watu wa Mungu tuna njia zetu, umeona, za kufanikiwa. Umeona? Sasa mtu akishakuwa anaimba tayari Bongo Flava, umeona, tayari anakuwa hayupo na Mungu pale, ila anakuwa na Mungu ambaye anamjua yeye,
Shaimba tu Bongo Flava,
tayari unakuwa huna Mungu. Ndio maana kuna vijana wengi wanafanya mziki alafu mwaka mmoja wa pili kapotea. Umeona? Kwa sababu wanaingia kwenye mziki hawajui mmiliki wa mziki ni nani. Umeona kinachowapoteza? Yani mimi napenda niwaambie, sababu Mungu mwenyewe alisema usiwe vuguvugu, kama kuwa moto kuwa moto, baridi baridi. Unaoona unaona, unajiuliza mbona msanii alikuwa anajua sana vizuri, lakini leo inakuwaje? Mbona asikiki, aeleweki? Yale mashairi yake yale ya mwanzo yako wapi?
mbona amepotea?
Mbona amepotea? Kinachotumika pale ni yani nyota yako kutumika na mtu mwingine, umeelewa? Kwa sababu shetani ana tabia moja, usipokubaliana naye, usipomshuhudia, tayari lazima atatumia njia yote ile kile kitu akipoteze, kwa sababu na anakuwa na haki na wewe, kwa sababu wewe si haupo kwa Mungu. Umeona, haupo kwa sababu Mungu ule uwe naye ana masharti yake, umeona, ana njia zake. Sasa wengi sisi tunapenda tu kufanikiwa, lakini bila kuchagua upande. Umeona, lazima uchague utakuwa upande gani ili ufanikiwe.
Na unafanikiwa wewe uko upande upi?
Upande upi? Sasa watu wanakuwa hawaelewi. Mimi nashangaa. Mimi ndio maana hata wasanii wetu wakubwa ambao wapo kimataifa, mimi nawakubali. Elewa? Nawakubali kivipi? Kwa sababu waliamua kuchagua. Umeona, wamechagua kwamba mimi bwana, mimi niko huku, ninafanya yote huku, kwa sababu ukiwa mtu huko kwenye muziki wa Bongo Flava alafu bado ufati umtafuti ile shetani anavyotaka vile, ufanye vile anavyotaka pale, bado upo kwa shetani, kwa sababu hujui hata agano la Mungu, hujamtafuta Mungu, unakuwa pale, unakuwa upo vuguvugu. Sasa unakuta mafanikio upati na motoni unaenda.
Kwa maana hiyo, yani ukishaamua kufanya mziki, yani mziki ni wa shetani kiufupi.
Ndio
Kwa hiyo inabidi umfuate shetani ili ufanikiwe.
mazima, yani mfate mazima, kwa sababu unafanya mziki afu umfate shetani mazima, wewe unakuwa yani unakuwa vuguvugu kama Mungu alivyosema. Yeye anasema kama uwe moto moto, baridi baridi.
Ueleweki kwamba uko moto uko baridi.
Ukiwa vuguvugu unatapikwa. Ina maana Mungu akisema nakutapika, ina maana tayari wewe tayari ni kwa shetani. Sababu kama Mungu akikutapika utaenda wapi? Si kwa shetani.
Kwa wasanii ambao tunaona wanafanya muziki alafu tunaona labda wanaenda makanisani kusali, wengine wanaenda msikitini kuswali, hawa wako vuguvugu, hawaeleweki hawa, au wanazuga sometimes.
Yaani hao ndo wale Mungu alisema sio kila atakayeniita Bwana Bwana nitamkumbuka, mimi nitawakataa. Yaani hawajijui. Umeelewa? Hawajijui, yani wanafanya kwa kuwafurahisha watu. Yaani mimi laiti ningekuwa Freemason mimi ningejitangaza. Umeona?
Yaani kwamba tayari ushaamua bwana, mimi ni wa shetani shetani.
Sasa namuogopa nani? Namuogopa nani? Nijitangaza kwa mimi ni wa shetani na anipe pesa. Na najua lazima atakuwa na hela kwa sababu si nimeshajitangaza, nimeshamtukuza. Mimi nisingejificha. Lakini mpaka nimeamua kuwa wa Mungu, maana mimi nimeshachagua, mimi moto wa jehanamu siutaki. Mimi nataka kuishi milele. Umeona? Unajua watu wanazungumzia kufa kufa. Mpaka Mungu akasema roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Watu wanafikiri kufa ni kufa duniani. Kufa roho, kwa sababu sisi hata tukifa leo roho inaendelea kuishi. Umeona? Sasa katika kuishi kwa roho utaishi maisha milele au tena jehanamu? Umeona? Sasa mimi nataka kwenda kuishi maisha milele, ndio maana niko tayari kutokea kwa lolote lile. Yaani ipo Labda nisemeje, labda kwa sababu kwa hata magumu niliwapitia mimi, yani ilibidi hata nijiue, umeona, lakini nilishindwa kwa sababu nilikuwa napewa imani na Mungu. Nikilala utashwa ndoto, vumilia, yatapita, vumilia. Kwa unajua Mungu yupo kwenye magumu. Kwa maana Mungu alisema nimewaacha mjaribiwe, ila msiogope mkiingia majaribuni. Umeona? Lazima utapata mlango wa kutokea tu. Umeona? Muwe tayari hata kufa. Umeona? Hiyo inasema Yohana ngapi ile? Muwe tayari hata kufa. Ufunuo wa Yohana ngapi sijui ile. Muwe tayari hata kufa. Mungu anajua shetani ni mjanja sana. Shetani ni roho. Shetani ana nguvu nyingi sana. Watu wasimchukue shetani kirahisi rahisi tu. Shetani ana tekniki nyingi. Sababu hiyo alikuwepo kule anataka kumpindua Mungu. Wewe mtu ambaye anataka kumpindua Mungu, wewe unafikia na mjanja kiasi gani? Kwa hiyo mimi nawashauri watu wakitaka kumtafuta Mungu wajitoe. Usimtafute Mungu ili upate mali, utampata shetani. Yaani lazima upotee. Mtafute Mungu, wewe jitoe, wewe kama wewe, lolote na liwe, Mungu mimi na wewe. Hata kama nitakufa mimi na wewe. Nitapitia changamoto mimi na wewe. Lakini unaposema hivyo sio kama Mungu hakuoni. Unapitia shida ngumu, Mungu anakuona, ila anaangalia utachukua maamuzi gani? Ni mfano wale Waisraeli. Waisraeli walienda kuchukuliwa na Musa kwa sababu waliahidiwa mtakaa utumwani miaka 400. Baada ya hiyo miaka 400 nitakuja kuwaokoa. Lakini Musa alienda aliwachukua, akasema Bwana amenituma. Wakasema Bwana gani? Bwana akasema waambie mimi niko ambaye nilikuwepo, niko, yani yuko. Umeona? Lakini wale Waisraeli walipofika jangwani wakasahau ahadi ya Bwana kwa sababu yale mateso, kukosa maji, umeelewa? Musa kuwatelekeza nini, miaka 40 hawakukosa imani, lakini waliahidiwa wanaenda kwenye mji wa maziwa na asali, Kanaani. Lakini kwa sasa hivi Kanaani tunamaanisha kama peponi. Unajua mimi hapa nasomea theology Bible, kwa hiyo mimi naelewa vitu vingi. Kanaani kwa sasa hivi ukichukua sababu wenzetu yaliwapata yale mambo kwa mifano. Sisi tunajifunza kupitia wao. Umeona? Mungu ile yale mambo yote aliyopata wale, Mungu alikuwa sio mjinga, alifanya vile sisi tujifunze, tujue wenzetu walikosea wapi. Umeona? Kwa hiyo pale jangwani wengi hawakufika kwa sababu ya imani, kwa lawama, kumlaumu Musa, sio nini, yani walishindwa kuvumilia. Ndivyo Mungu alivyo. Ukisema unaokoka leo, hakikisha kabisa kuna magumu unapitia, utapitia. Yaani ujijue kabisa, ujue kwamba shetani sio mjinga, lazima atanipitia magumu ili nimwache Mungu wangu, niseme Mungu wangu hayupo. Na atakayesema Mungu wangu hayupo, ina maana huyo tayari hana imani ile ambayo ameitaka Mungu hata kwa kufa hana. Sababu sisi maisha yetu sio duniani, maisha yetu sisi ni mbinguni.
Sisi binadamu.
Hapa sisi tunapita. Umeona? Tena kama tupo kwenye test. Umeona, unapita pap, wewe una yani labda umekutana njia panda, umeelewa? Yaani hapa tupo njia panda, wewe unapita huku, unapita huku. Sasa maisha yako, mwenendo wako ndio utakufanya uchague unapita wapi. Umeelewa mwanangu?
Sasa testi, kwa nini Mungu aliweka hii testi kama anatupenda watu wake wote na anatamani wote twende mbinguni au peponi? Kwa nini ameamua kutujaribu alafu wengine wakawa hawaendi huko kwake?
Sasa kwanza kuna wengine wamezaliwa yani ni kizazi cha shetani moja kwa moja. Kwa maana hata Yesu wengine wakataka kubatizwa pale akawaambia tokeni nyinyi kizazi cha nyoka. Yaani kuna wengine wamezaliwa tu wako hivyo kutokana wa shetani tu, umeona?
Yaani wao ni washetani tu.
Lakini ijapokuwa Mungu hakutumba sisi kuwa wa shetani, umeona, ila shetani aliiba hatima zao. Tena chanzo kikubwa cha shetani kutuingia sisi na kutupa majaribu ni pale baba yetu Adam alipojaribiwa, ambapo hakutii sauti ya Mungu. Umeona? Pale ndio shetani akachukua haki yetu sisi. Umeona? Na majaribio yalianza pale. Umeona? Kwa maana sasa atakayeshinda mwenye ile imani ya kweli. Sababu kama baba yetu tu alishindwa. Baba yetu naye alivunja agano. Alivunja agano na Mungu.
Adamu.
Alivunja agano, alishindwa sababu ahadi ya Mungu, Mungu anachotaka kuonyesha wanadamu kwamba ahadi yake haahidigi uongo hata siku moja. Kwa hiyo anapenda kuonyesha wanadamu kwamba mimi nikiahidi na ahidi kitu ambacho ni kimenyoka. Ndio maana hata ujio wa kwanza wa Yesu Ulikuwa na mambo mengi sana, lakini ile taifa ambalo lilichaguliwa na Mungu, wale Waisraeli wa kimwili wale kipindi hicho, wale walichaguliwa na Mungu walipendwa lile taifa, lakini cha ajabu Mafarisayo na Masadukayo ndio waliomwangamiza Yesu. Kwa sababu gani? Kwa sababu walijikuta wao ndo mwamba, hawakutaka kumchunguza Mungu. Unajua Mungu utukufu wake kauficha. Yaani usifikiri unamtaka kumtafuta Mungu leo utampata leo leo hivi. Na sio kwamba hakuoni, anakuona yeye, anaangalia juhudi yako wewe. Huyu atapita ana juhudi, anamwacha shetani akujaribu, shetani akujaribu mpaka ndio maana unakuta mwingine alikuwa ameanza ulokole vizuri, mara akawa chizi. Basi yaani ukimwona mtu wa design hiyo, ujue tayari moja kwa moja huyo udunia ulimchanganya, hakutoa maisha yake kwa Yesu Kristo. Kama Yesu alivyotoa maisha yake kwa ajili yetu sisi, ndivyo na sisi inabidi tutoe maisha yetu kwa ajili ya Mungu. Mungu ndo anafurahi, kwa sababu Mungu na shetani wako kwenye vita. Vita imeanzia toka mbinguni, umeelewa? Na shetani aliomba, basi mimi niachie mimi niende duniani, lakini mimi nikawabariki, nikananilie, nikawajaribu wale watu wako. Umeona? Ndio maana akaanza na Adamu pale, ndio kizazi kaanza kuharibika pale. Kwa hiyo shetani na Mungu, japokuwa Mungu ana jeshi kubwa kuliko hata shetani, lakini vita ni ya tangu na tangu. Lakini kwenye Biblia kimeandikwa kila kitu. Ndio maana wale Waisraeli wa kimwili ambao Mafarisayo, Masadukayo, umeona, alivyokuja Yesu walimkataa kwa sababu alikuwa hasomi maandiko.